The three and types, not types, everyone can say types, eh? Three angelic encounters. Three stages. I love that one.
Hatua tatu.
I love that one. Stages. Levels.
Hatua tatu za kukutana kiungu na malaika.
Three
Tatu.
stages.
Hatua tatu.
Three steps.
Hatua tatu.
Three processes
Michakato mitatu
of that you need to go through for you to qualify into the realm of angels.
yako wewe kupitia ili ukidhi vigezo katika ulimwengu wa malaika.
Now, I told you I'm not shouting because my throat is acting funny.
Nilikwambia sipigi kelele kwa sababu koo langu aliko vizuri.
Actually, I shouldn't preach for like a month, but hey, you, I know you. The way you backslide in that month. Huh? Holiday, spiritual holiday. You take a vacation from spiritual things.
Unachukua likizo kwenye mambo ya kiroho.
You know, my throat, I've been preaching almost, for continuously since 2019.
Nimekuwa nikihubiri kwa mwendelezo toka 2019.
Yeah, I take a break here and there, 2 weeks here, but I've never really taken a long break. So imagine since 2019, I'm shouting, hey, jagadagadagadag, till now. So now, I'm getting old, eh? As days go on, we get old. I don't have the same strength of 2019 today. So my throat is really, I'm telling you, it's acting funny. There is something moving and happening. Amen. So it's really disturbing me, really disturbing me. You here we can shout, but when I'm alone, I'm not okay.
Kikweli inanisumbua sana.
So you just understand, amen. So kila saa tukimbizane, si ndio?
Wewe elewa tu. Amen.
Yeah. And don't sleep.
Na usilale.
Naongea yote ili nikuandae usilale. Okay, don't sleep. Okay. So now three levels, stages
Hatua tatu.
a person has to undergo for them to qualify being fully immersed into the angelic realm.
Hatua tatu ambazo mtu anatakiwa kupata vigezo ili kusudi aingie kikamilifu katika ulimwengu wa malaika.
Three levels. You see, the angelic ministry,
Unaona, huduma ya malaika ni halisi.
it is real. It's only you that does not encounter angels.
Ni wewe tu ambaye haukutani kiungu na malaika.
It's only you, with all the prayers you have prayed, you have not tapped into the manifestation of the angelic.
Ni wewe tu. Ni wewe tu pamoja na maombi yote ambayo umeomba haujaingia bado katika mtembeo wa malaika.
But being visited by angels, it is biblical.
Lakini kutembelewa na malaika ni kitu cha kibiblia.
Men that you read in your Bible,
Watu unaosoma katika Biblia yako,
the great men of God, the apostles, the prophets
watu wa Mungu wakuu, mitume na manabii
that you read in your Bible,
ambao unawasoma katika Biblia yako,
they had angelic visitations.
walipata kutembelewa na malaika.
All of them, or if not all of them, then 99.9% of them.
Basi kama sio wote, basi ni asilimia 99.9 kati yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Angels were first seen by the Garden of Eden.
Malaika walionekanika kwa mara ya kwanza katika bustani ya Eden,
And those type of angels were the cherubs.
na aina ile ya malaika ilikuwa ni makerubi.
When Jesus chased away,
Yesu alipowafukuza,
or let me say, when God chased away Adam and Eve,
ama niseme Mungu alivyowafukuza Adam na Eva, alifanya nini?
what did he do? Alifanyaje? Alifanyaje? Aliweka? I want these ones to do. Unasema? Nataka niwasikie. Kule nyuma, what you saying? Aliweka makerubi wawili, katikati yao kulikuwa na nini? Unaona? You're lying to me.
Katikati yao kulikuwa na kitu gani kule nyuma ambao ulikuwa unafanyaje ule upanga? Umeona sauti zimepungua. Okay. So that is the first place biblically.
Kwa hapo ndio mara ya kwanza kibiblia.
Yani ukianza kuisoma Biblia, that is where the first place where angels were seen.
Hapo ndio mahali pa kwanza kabisa ambapo malaika walionekana.
So Adam and Eve had an angelic visitation.
Kwa Adam na Eva walipata kutembelewa na malaika.
It might not be positive,
Inaweza isiwe katika namna ambayo ni chanya, lakini malaika alikuwepo.
but the angel was there. Not one, two.
Sio mmoja, wawili.
Because each person at least has one angel.
Kwa sababu angalau kila mtu ana malaika mmoja.
Do you really think it really needed two cherubims
Hivyo nadhani ilikuwa inahitaji makerubi wawili?
kuwazuia Adam na Eve? Wewe unadhani wewe kupita kwenye njia unahitaji makerubi wawili wa kuzuia? Wewe na mume wako nyumbani? You just need one angel.
Unahitaji malaika mmoja tu.
But because every person has his own angel,
Lakini kwa sababu kila mtu ana malaika wake mwenyewe,
so that's why there were two cherubims.
ndio maana kulikuwa na makerubi wawili.
So Adam and Eve, they give us an understanding of their rank of the spirit.
Kwa Adam na Eva wanatupa kufahamu juu ya cheo chao katika ulimwengu wa roho.
Because they are of a higher rank that God honored them, their angels were cherubs.
Kwa sababu walikuwa ni wa ranki ya juu, Mungu akawaheshimu, malaika wao walikuwa ni makerubi.
Sijui nimeeleweka. They are angels that are called guardian or common angels,
Kuna malaika ambao wanaitwa malaika walinzi.
ambao wewe unaweza ukawa naye lakini sio kerubi.
You can have one but not a cherubim.
So you can have an angel
Kwa unaweza ukawa na malaika
that is not a cherub but is your guardian angel.
ambaye sio kerubi lakini ni malaika wako mlinzi.
So if you are writing, begin to write and say that Adam and Eve had two cherubs only because cherubs stand with men and women that carry the grace of finances, prosperity. Adam and Eve were there to take care of a garden to prosper.
Adam na Eva walikuwa na malaika wawili makerubi kwa sababu Adam na Eva walikuwa ni wa ranki ya juu, walikuwekwa pale kwa ajili ya kutunza bustani ili iweze kufanikiwa.
Cherubs are financial beings, angels.
Makerubi ni viumbe wanaohusiana na mafanikio,
Or let me say, they deal with the prosperity of men.
ama niseme wanashughulika na mafanikio ya wanadamu.
A cherub might not be a warrior angel
Kerubi anaweza asiwe malaika wa vita,
or the angel of prosperity.
malaika wa mafanikio.
So Adam is being blocked by his wife from entering into prosperity by angels that stand for the prosperity of the garden.
Kwa hiyo Adam anazuiliwa na mke wake asiingie kwenye mafanikio na malaika.
I did not say that. They are blocked by cherubs
Wamezuiliwa na makerubi
from entering
wasiingie katika bustani
the garden where their prosperity is.
ambapo mafanikio yao yapo.
So the cherubs of prosperity
Kwa makerubi wa mafanikio
that were with them in the garden
ambao walikuwa nao katika bustani
are now hindering them from entering the garden.
sasa wanawazuia wasiingie katika bustani.
Si inaeleweka? Nani amenielewa? So when you talk of angels and somebody says, I have a cherub,
Kwa ukiongelea malaika na mtu akasema nina kerubi,
the first sign you should not look at that person's life.
ishara ya kwanza unatakiwa kuangalia maisha ya huyo mtu.
When somebody says, I move with a cherub,
Mtu akisema ninatembea na kerubi, kerubi ni nani?
who is a cherub? These are high rank angelic beings.
Ni viumbe malaika wa renki ya juu sana.
These are angels that are of a higher rank than your ordinary angels.
Hawa ni malaika ambao ni wa rank ya juu kuliko malaika wako wa kawaida.
A cherub must have wings.
Kerubi lazima awe na mbawa.
A guardian angel must. It's not a must for them to have wings.
Malaika mlinzi sio lazima awe
Look for somewhere to write. Look for somewhere to write. Saidia mtoto wangu. Assist your brother. Make sure he's writing. It will help him also. Or get it. Can you? You need a notebook. Somebody buy him a notebook for me outside there. Go with him. Go with him. Wait for him. He's younger than you.
ni mdogo kuliko wewe.
Know your rank.
Jua ranki yako.
He has to, you look at this one. Why are you running? Tomorrow, if he disrespects you, who will you blame?
Kesho asipokuheshimu utamlaumu nani?
So go with him.
Kwa nenda naye.
Nilikuwa wapi? Where was I? Huh? Ah, wings. Okay. So now cherubs, turn to your neighbor, say neighbor,
Kwa makerubi, geukia jirani yako mwambie jirani,
your angels don't have wings
malaika wako hawana mbawa isipokuwa ni makerubi.
unless they are cherubs. And another group of angels that have wings are called archangels.
Kundi lingine la malaika ambao wana mbawa wanaitwa malaika wakuu.
Another group of angels with wings are called warrior angels.
Kundi lingine la malaika wenye mbawa wanaitwa malaika wa vita.
But even in the warrior angel department, there are still angels that are warriors, but they are messengers.
Hata katika kundi la malaika wa vita kuna malaika ambao hawana mbawa lakini ni wajumbe tu.
Anyways, give me energy kidogo. Mimi, give me energy kidogo, man.
Okay, baba.
For them now, not for me, for them. Help them. Amen. So now, where do we find angels for the first time?
Kwa tunaona wapi malaika kwa mara ya kwanza kwenye Biblia yako?
In your Bible? Eh? Wapi? Do we really need to go and look for that scripture? Help us look for that scripture. Just mention it, okay?
Amen.
Are you hearing me?
Unanisikia?
So now,
Kwa sasa,
from there, the angelic began to manifest to people.
kwa kutokea hapo mtembeo wa malaika ukaanza kudhihirika kwa watu.
Men start to encounter angels
Watu wakaanza kukutana na malaika
out of the presence of God.
nje ya uwepo wa Mungu.
Remember, the presence of God was in the garden, isn't it?
Kumbuka uwepo wa Mungu ulikuwa katika bustani.
Now we have fallen in sin.
Sasa tumeanguka katika dhambi.
So God needed to guide us,
Kwa Mungu alihitaji kutuongoza, kutusaidia
to help us, since the Holy Spirit is not with men.
vile, kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko na watu.
So men needed to also keep on hearing from God.
Kwa watu walihitaji kusikia kutoka kwa Mungu,
Though they did not have the Holy Spirit.
ingawa hawakuwa na Roho Mtakatifu.
So God used malaks, messengers,
Kwa Mungu akatumia wajumbe
that will be coming from heaven
ambao watakuwa wanashuka toka mbinguni
and tell you things that are in the mind of God.
na kuambia vitu ambavyo Mungu anavisema.
Hallelujah.
Haleluya.
So people started encountering angels
Kwa watu wakaanza kukutana na malaika
because men stopped hearing direct from God.
kwa sababu watu waliacha kumsikia Mungu moja kwa moja kutoka kwake.
Hapo nimepatikana vizuri? Okay. So now we go in the Bible. Let me start now my sermon of today. I want you to write stage number 1.
Nataka uandike hatua ya kwanza.
Are you writing? Stage number 1, my prophet, I want to be in the dimensions and in the realms of the angelic.
Nabii, ninataka kuwa katika viwango vya juu vya ulimwengu wa malaika.
I want to navigate with angels. I want to be angelic.
Ninataka kuwa wa kimalaika.
Now, there are stages to this thing, and if you skip any of those stages, it will be difficult for you to have 24 hours, 7 days angelic intervention.
Kuna hatua kwenye hiki kitu ambayo ukiziruka hauwezi kuwa na masaa 24 siku 7 za mtembeo wa malaika.
So you need to, first of all, before we begin to believe that angels are there.
Kwa kwanza unahitaji kuamini kwamba malaika wapo,
Just like the way you believe demons and witches and wizards and all that, they are there.
kama vile tu unavyoamini kwamba wachawi wapo na mapepo.
So angels are also,
Kwa malaika nao pia wapo.
malaika pia wapo, tena wapo sana, wapo wengi sana. Amen. So we are not going to go to the history
Kwa hatutaenda kwenye historia,
of how they fell from heaven. I'm not talking about fallen angels. I'm talking about angels of God today.
siongelee malaika walioasi. Ninaongelea malaika wa Mungu.
Angels that can be of your assistance today.
Malaika ambao wanaweza wakawa msaada kwako leo.
So we are talking of the good side.
Kwa tunaongelea upande mzuri.
Now, the first stage, we look at it in the book of Genesis.
Hatua ya kwanza tunaitazama katika kitabu cha Mwanzo.
Genesis
Mwanzo
28
28.
from verse 10. Read for me.
Mwanzo sura 28 kuanzia mstari wa 10. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
Yes.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa.
Let's clap for Boston, please. The Lord bless you.
Bwana akubariki.
God bless you. So when you see your little brother is not writing and you are writing, you should also get offended and say, what's up with, are you better than me?
Ukimwona mdogo wako haandiki, unamwambia shida nini? Wewe ni bora kuliko mimi.
Amen.
Amen.
Don't become in a prophetic church.
Usiwe mtulivu kwenye kanisa la kinabii.
Fight for, yani, you see, you people don't understand. Anyways, let's continue. Let me not confuse you. Amen.
Amen.
Now, read for me. Verse 10, 28, verse 10. Naomba tusome wote quickly.
Yakobo, Mwanzo 28 mstari wa 10.
Yes.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
Yes.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa.
Yes.
Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi.
So Jacob is in the middle of nowhere.
Kwa Yakobo yupo katikati ya mahali pasipojulikana.
And God wants to direct Jacob.
Na Mungu anataka kumuongoza Yakobo.
There is no church, no Holy Spirit,
Hakuna kanisa, hakuna Roho Mtakatifu, hakuna madhabahu, hakuna mtu wa Mungu.
no altar, no man of God. He is stranded alone in the wilderness.
Amejikuta peke yake katika nyika.
And God knows that Jacob has never had an encounter with heaven.
Na Mungu anajua kabisa kwamba Yakobo hajawahi kupata kukutana kiungu na mbingu.
But God desires to communicate to Jacob.
Lakini Mungu akatamani kuwasiliana na Yakobo,
Just like the way God is desiring to talk to you.
vile ambavyo Mungu anatamani kuzungumza na wewe
When you are alone tonight in the evening.
ukiwa peke yako usiku leo.
Usiku wa leo na jioni ya leo, he is desiring to speak to you direct.
Anatamani kuongea na wewe moja kwa moja
Without using a man of God or a Bible scripture or a sermon from YouTube.
bila kutumia mtu wa Mungu ama andiko la Biblia ama mahubiri kutoka YouTube.
He is desiring to send a message direct to your spirit.
Anatamani kutuma ujumbe moja kwa moja kwenye roho yako.
So Jacob was not even in need of hearing God.
Kwa Yakobo alikuwa hana hata uhitaji wa kumsikia Mungu.
Jacob was not, he has never heard God.
Hajawahi kumsikia Mungu.
Look at your neighbor, say neighbor, never in his entire life has Jacob heard God.
Maisha yake yote Yakobo hajawahi kumsikia Mungu.
So he was not desiring to hear God because he doesn't even know anything about this God.
Kwa hiyo Alikuwa hatamani kumsikia Mungu kwa sababu hajui chochote juu ya huyu Mungu.
But God was desiring to talk to Jacob.
Lakini Mungu alikuwa anatamani kuongea na Yakobo.
I don't know if that makes sense.
Sidhani, sijui kama inaleta maana.
There are times when a man wants to hear God, and there are times when God wants to talk.
Kuna wakati ambapo mtu anataka kumsikia Mungu, lakini kuna wakati Mungu anataka kuongea.
Nani amenielewa? So when God now wants to communicate to a man,
Kwa Mungu akitaka kuwasiliana na mtu,
stage number one,
hatua ya kwanza
it is what we are reading here.
ndicho tunachokisoma hapa.
He will come during a moment or a time in your life when your spirit, your body, and your soul is not distracted.
Atakuja wakati ambapo roho yako, mwili wako na nafsi yako haiko distracted, imetulia
During your hours of sleep.
katika muda wako wa kulala.
Hallelujah.
Hallelujah.
So many of you have ignored the visitation of God and angels through your dreams because to you it's not powerful.
Wengi wenu mmepuuza kutembelewa na Mungu na malaika kupitia ndoto kwa sababu kwako wewe sio jambo lenye nguvu.
For you, a powerful encounter, it is when you are standing like this and you are telling somebody, I see this, I see the angel, I am moving here, I am going. To you, that is power.
Kwako wewe nguvu ni pale ambapo unasimama namna hii mbele za watu na kuambia ninamwona malaika, ninaona hiki na kile.
But you are forgetting that the person that is doing that today, a few years ago or years ago, he was also having the same dreams you are dreaming today.
Lakini unasahau kwamba mtu ambaye unamsikia leo, huyo huyo zamani alikuwa anaona ndoto na maono kama unavyoona wewe leo.
Miaka iliyopita, your man of God was not seeing angels like the way he's seeing angels today.
Years ago your man of God alikuwa haoni malaika kama anavyoona leo.
He was also dreaming just like the way you are dreaming.
Alikuwa tu anaota kama vile ambavyo unaota wewe.
But I grew out of that.
Lakini nikakua kutoka kwenye viwango hivyo.
I did not jump the stage.
Sikuruka stage.
I grew out of that because a time might come later in my life when God will still use that formula. I'm supposed to also know it.
Nilikuwa katika hiyo hatua kwa sababu muda unakuja maishani mbeleni ambapo Mungu atahitaji kutumia kanuni hiyo.
So God can decide this next year, all the prophecies, I will be getting them from my sleep.
Mungu anaweza kaamua mwaka huo unaanza kwamba unabii wangu wote nitakuwa naupata nikiwa nimelala.
Do you know that Jesus being saved from the death of the sword of Herod was communicated to Joseph, his father, by the angel in a sleep to go to Egypt?
Unajua kuokolewa kwa Yesu namna yake iliwasilishwa kwa Yusufu kupitia ndoto aende Misri.
By who?
An angel.
Kupitia malaika Yusufu alitokewa kwenye ndoto akaambiwa mtoe mtoto hapa, peleke Misri. Wangapi wanajua hiyo story? Yesu akapelekwa Misri alivyokuwa mtoto. Do you know how that situation ilikuja? Joseph had never seen an angel.
Yusufu alikuwa hajawahi kuona malaika.
For the first time, he's receiving an angelic encounter in a dream.
Kwa mara ya kwanza anakutana kiungu na malaika katika ndoto.
A man is telling him what to do.
Mtu anamwambia nini cha kufanya.
The angel never introduced himself by name.
Malaika hajawahi kujitambulisha mwenyewe kwa jina,
He never even told him that I'm an angel.
wala hakumwambia mimi ni malaika.
He just said, take the child. He went direct to the point. Take the child out of this place to Egypt. Finished.
Akamwambia tumchukue mtoto, mtoe mahali hapa, peleke Misri.
What if Joseph said it's not a powerful encounter?
Vipi kama Yusufu alisema hii sio encounter ya nguvu?
What if Joseph said this is a demon?
Vipi kama Yusufu angesema hili ni pepo?
You see, Africa in those days, Egypt is in Africa.
Yes.
It was not like the way Africa it is today. When you hear of Egypt, you remember Pharaoh. Number one person that will come in your mind is Pharaoh.
Ukisikia juu ya Misri, mtu wa kwanza atakayekuja akilini mwako ni Farao.
So now demons, what if Joseph said, these demons now they want us to go and die in Egypt, because Egypt is the land of the spirit of the serpent.
Vipi kama Yusufu angesema kwamba hii roho inataka tuende tukafe Misri kwa sababu Misri ni nchi ya joka?
What if he ignored?
Vipi kama angepuuza?
Look at your neighbor, say, neighbor, how many visions from God have you ignored in your dreams?
Mwambie jirani yako, ni maono mangapi umeyapuuza kutoka kwa Mungu katika ndoto zako?
Mwambie jirani yako. You ignored that me, I am the one. Look at you. I said, look at your neighbor.
Ulikataa kwamba mimi yeye.
I said, you ignored when the Lord revealed unto thee that I am your destiny helper,
Ulipuuza Bwana alipokufunulia kwamba mimi ndiye msaidizi wa hatima yako.
that you are supposed to seed over my life. Look at your neighbor. Look at your neighbor quickly. Say, neighbor, you are. So now Jacob goes to sleep.
Kwa sasa Yakobo anaenda kulala.
No church. Remember, no church.
Kumbuka hakuna kanisa, hakuna maombi, hakuomba
No prayer. He did not pray. He never even did a prayer before sleep. He did not pray.
wala hakuomba kabla hajalala.
He never did anything, child of God.
Hakufanya chochote mwana wa Mungu.
Very tired, went to sleep. God wanted to communicate.
Alikuwa amechoka sana, akaenda kupumzika. Mungu alitaka kuwasiliana naye.
Read for me.
Mstari wa 11. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama,
And the Bible does not call it a vision.
na Biblia haiti maono,
He said he had a dream.
inasema akapata ndoto.
Sounds like a shallow dimension.
Inaonekana kama kiwango cha chini sana.
When right now you stand up and tell people I had a dream, people say ameanza mwotaji ndoto. Watu naona maono, unaota ndoto. Jacob had a dream.
Yakobo alikuwa na ndoto.
And my Bible says, behold, a ladder up the earth and to the top of the heavens reached. And behold, the angels of God ascending and descending on it. Read for me.
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
So he is now seeing angels for the first time through what?
Kwa sasa anaona malaika. A dream.
Kupitia nini?
Ndoto.
Sijui kama I'm teaching already. Through a dream, he is encountering angels.
Kupitia ndoto anakutana na malaika.
Through. Easy, you see, he was alone in the wilderness.
Alikuwa peke yake nyikani.
Do you think God could not show himself physically?
Unadhani Mungu asingeweza kujitokeza mwenyewe katika namna ya kimwili?
Nini kimemzuia Mungu kujifunua physically wakati Yakobo yuko macho? Because he's alone.
Kwa sababu yuko peke yake.
So if you are alone, I don't have to worry that somebody is watching.
Kwa kama uko peke yako,
We can just have a direct encounter, open vision.
tunaweza tukawa na maono ya waziwazi.
Sijui naeleweka?
Yes, Baba.
Endelea kuangalia jirani yako ambaye ananiangalia mimi. We keep on doing that. I'm seeing you. Keep on being distracted. That one is connecting to grace.
Huyo anajiungamanisha na neema.
Are you hearing me?
Yes.
God wants to visit Jacob.
Mungu anataka kumtembelea Yakobo.
Jacob is alone in an abandoned place.
Yakobo yuko peke yake katika nyika.
Why is God? I want you to think 1 minute. Yani, God, why don't you just physically appear?
Mungu, kwa nini usitokee tu kwa namna ya kimwili?
Why do you have to come in a dream? I'm alone. I am alone.
Kwa nini uje kwenye ndoto? Niko peke yangu.
Do you understand when I say I'm alone? Alone.
Peke yangu.
You don't need to hide.
Hauhitaji kujificha.
Just reveal. You don't need me to sleep. It's a long process. Just appear here. Let's talk.
Hauhitaji nilale. Wewe tokea tu hapa tuongee.
So you come to realize angelic encounters have nothing to do if you're in public or in secret, if you're alone or in with people.
Utakuja kugundua kwamba kutembelewa na malaika haihusiani na kuwa peke yako ama kuwa na watu.
I have heard people who said angels appear to men when they are alone. Very true, but also angels don't appear to men when they are alone.
Ni kweli kwamba malaika wanaweza wakatokea watu wakiwa peke yao, lakini hawezi pia kutokea watu wakiwa peke yao.
Because Jacob was alone and there was no obstacle for him not to encounter the angels physically or God. But God still allowed him to sleep and then he appeared. He came.
Kulikuwa hakuna kizuizi chochote cha kumzuia Yakobo asikutane na malaika, lakini bado Mungu akamsubiria alale, ndipo akaja.
Nani yuko na mimi bado kidogo? Tunakaribia kumalizia. Nani yuko na mimi? So, Prophet, teach me how to see angels. Should I be alone? No. You don't need.
Kwa nabii nifundishe jinsi ya kuona malaika, niwe peke yangu? Hapana.
No. Sleep.
Lala.
Because alone physically doesn't mean alone spiritually.
Kwa sababu kuwa peke yako katika namna ya kimwili haimaanishi kuwa peke yako kiroho.
So you are alone is physical alone.
Wewe kuwa peke yako ni kuwa peke yako katika namna ya kimwili.
Si umeelewa? So when you think of being alone is when you are there is no distraction. Who told you? Remember, you are dealing with spirits. They want your spirit to be alone,
Kumbuka unashughulika na roho, wanataka roho yako iwe peke yako,
not your physical body.
sio mwili wako wa nyama.
So when you go to sleep, you have shut down from the universe.
Kwa ukienda kulala unakuwa umezima ulimwengu mwingine wote,
And you appear to a place where I love to call it your dreamland.
na unatokea mahali ambapo ninapenda kuita ulimwengu wako wa ndoto, kwenye ulimwengu wako wewe.
In your world. So there you are alone.
Kwa hapo uko peke yako.
You are not hearing me. You are not hearing me. You are not getting it.
Haujanisikia?
Bado hujanipata nakuelewa. You need a lot of explanation. I'll explain. Every one of you,
Kila mmoja wenu una mahali ambapo unaendaga kuota.
you have a place that you go and dream. Where you go and see dreams when you sleep,
Unapoenda kuota na kuona ndoto ukiwa umelala, sio kila mahali.
it is not everywhere. That realm of dreams, it is within you.
Huo ulimwengu wa ndoto upo ndani yako.
That is your spiritual dimension.
Hicho ni kiwango chako cha kiroho.
That is what I call your spiritual territory.
Hiko hapo ndipo ninapaita himaya yako ya kiroho.
That is you in your world.
Huyo ni wewe kwenye ulimwengu wako.
That is where you can create what you want to see physically tomorrow, last night.
Hapo ndipo unaweza ukaumba unachotaka kukiona kesho usiku wa jana.
If it makes sense.
Yes.
So there is a world in you are the light of the world, a city on a hill. You are a city.
Wewe ni mji juu ya mlima.
According to the words of Jesus, he said you are a city on a hill, a city.
Wewe ni mji juu ya mlima.
You are a, where is the kingdom of God?
Wewe. Ufalme wa Mungu uko wapi?
Look at your neighbor, say, neighbor, where is the kingdom of God?
Neighbor, where is the kingdom of God?
Where is it? It's in you.
Oh yes.
The kingdom. So if you have a kingdom in you, that is your dimension.
Kama una ufalme ndani yako, hiyo ni dimension yako.
And where the kingdom of God is, if you did not know, let me explain to you.
Ulipo ufalme wa Mungu, kama ulikuwa hujui, ngoja nikuelezee.
This is where people don't understand. They are always praying to heaven.
Hapa ndipo watu hawaelewi, wanaomba mbinguni.
You are praying to God that is in heaven,
Unaomba kwa Mungu ambaye yuko mbinguni,
forgetting that there is a possession within you that you need to bring it out.
ukiwa unasahau kwamba kuna kitu ndani yako ambacho unataka kukitoa nje.
That is where whenever you pray to God, He sends a man that already has mastered a dimension within him.
Ndio maana popote unapoomba kwa Mungu, anamtuma mtu ambaye tayari amesha master dimension yake ndani yake.
You cannot understand, but let me teach you something tonight.
Ngoja nikufundishe kitu usiku wa leo.
When you pray to God, He sends a man.
Ukiomba kwa Mungu anatuma mtu.
Am I lying? Am I lying?
No.
When you pray for a job, God sends you a man
Ukiomba kazi, Mungu anakutumia mtu ambaye ana biashara, kampuni.
that has a business, a company. Where did it come from? Not from heaven, from within him.
Imetoka wapi? Sio kutoka mbinguni, kutoka ndani yake.
He thought of it.
Aliwaza.
It began as an idea within.
Ilianza kama wazo ndani yake.
You are not hearing me.
Haujanisikia?
He brought out a vision.
Alileta maono toka ndani yake, ikawa kampuni ambayo wewe unaomba kwa Mungu.
It became a company that you are praying for. So when you are there is a world within you.
Kuna ulimwengu ndani yako, na huo ulimwengu,
And that world, that is where the prophetic is, the angelic is,
hapo ndipo unabii ulipo, mtembeo wa malaika ulipo, mamlaka yako ilipo,
your authority is, your angels hear you from that world.
malaika zako wanakusikia kutoka katika ulimwengu.
I want you to, unataka unipate kidogo, just for a few more minutes. When a man comes and says, in the realms of the spirit,
Mtu akaja akakwambia katika ulimwengu wa roho, Unahitaji kuelewa upi.
you need to understand Which one? Is it the realms of the spirit within you?
Je, ni ulimwengu wa roho ndani yako, ndani yangu,
Within me? Within this space?
au katika anga la mahali hapa?
Which realm of the spirit are you talking about?
Ulimwengu wa roho upi unaoongelea?
A man can enter in your dimension, in your realm, and tell you of your dream.
Mtu anaweza kaingia katika dimension yako na akakwambia juu ya ndoto yako.
You had a dream.
Ulipata ndoto,
And in this dream, I saw this and that and this and that.
na kwenye hii ndoto niliona hiki na kile na kile.
He is not picking up anywhere but within you.
Haipati popote ila ndani yako.
The information is coming from you.
Taarifa inatoka kwako.
You're not hearing me. That information is coming from you.
Haujanisikia? Hiyo taarifa inatoka kwako.
You are actually telling him, or you have allowed him to enter.
Kimsingi unamwambia au umemruhusu aingie.
That is how a man can enter your realm and tell you who you are.
Ndio maana mtu anaweza kaingia katika ulimwengu wako akakwambia wewe ni nani.
For you, you think God is speaking.
Wewe unadhani Mungu anasema.
But as I have told people in my prophetic school, I've taught people and told people, not everything that a man is prophesying is hearing from God.
Niliwaambia watu katika prophetic school kwamba sio kila kitu ambacho mtu anatabiri anasikia kwa Mungu. Very true.
You need to always, but because we don't want to confuse you, we tell you, I see.
Lakini kwa sababu hatutaki kukuchanganya tunakwambia ninaona.
In the realms of the spirit, I am seeing that you are a man of God. I'm seeing an apostolic calling.
Katika ulimwengu wa roho ninaona ni mtu wa Mungu.
You think God is speaking. Don't you know that you are an apostle?
Unadhani Mungu, wewe hujui kama ni mtume?
Hey, man of God, it's true. There is another man that told me. Where that man of God got the information, I'm getting from that same dimension.
Alikopatia hiyo taarifa ninaipata na mimi hapo hapo.
You are a city. I just enter in your city and I see everything about your life.
Wewe ni mji, nimeingia tu kwenye mji wako na ninaona kila kitu kuhusu maisha yako.
So when God was visiting Jacob, he was visiting him in his dimension, in the city of Jacob, within Jacob.
Kwa Mungu alipokuwa anamtembelea Yakobo, alikuwa anamtembelea kwenye dimension yake.
That is why he needed Jacob to sleep, because when you see things in your dimension, you cannot doubt.
Ndio maana alihitaji Yakobo alale.
Even if you wake up, you will still remember 50 years that one day I saw.
Ukiona vitu katika dimension yako,
Because that no one told you, you are the one that saw it.
hakuna aliyekuambia, wewe ndio umeona.
So if it is a lie, you are lying to yourself.
Kwa kama ni uongo unajidanganya mwenyewe.
You're not hearing me.
Hujanisikia?
I don't know if you're getting me.
Yes.
Nani ananielewa kidogo? Okay. So prophet, what is being alone?
Kwa nabii kuwa peke yangu ni nini?
It is being in your realm.
Ni kuwa katika ulimwengu wako.
And the easiest way for a man to enter his realm, his world, you are not this, I'm not this body. You are looking at a cover.
Mimi sio huu mwili, unaangalia cover tu.
You are looking at skin. Skin is a cover.
Unaangalia ngozi, ngozi ni cover tu.
This is what is covering me.
Hiki ndicho kinachonifunika mimi.
You look at your neighbor, say neighbor,
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani.
you are not, unaitwa nani? What is your name? Tell your neighbor your name.
Mwambie jirani yako jina lako.
Mention your name to your neighbor. Mwambie you are not that.
Wewe sio huyo.
They lied to you. Your mother lied to you.
Mama yako alikudanganyaga.
You are a prophet.
Wewe ni nabii.
You are a pastor.
Wewe ni mchungaji.
You are a millionaire.
Wewe ni milionea.
That is you.
Huo ndo wewe.
Not Andrew.
Sio Andrew.
Timothy, what is that? Look at your neighbor, say neighbor, sio hilo jina lako la, you are not you. I said, who are you? Not what is your name. Who are you?
Nimesema wewe ni nani, sio jina lako nani.
Not what is your name. Who? Imagine, even you see how life is funny. Even in names, there are still people that have spiritual names.
Na hata kwenye majina kuna watu wana majina ya kiroho.
Meaning even your name is fake.
Inamaanisha hata jina lako ni feki.
Your own name is not your name.
Jina lako mwenyewe sio jina lako.
Anyways, because of time, let's finish. Verse 12.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Yes.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Yes.
Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu.
Up, up. So Jacob woke up.
Kwa Yakobo akaamka,
And when he woke up, he is now speaking to his mind now.
na alipoamka
Is you now, unayeamkaga sasa. He is now saying,
anasema sasa,
this is the house of God.
hii ni nyumba ya Mungu.
This is what I have seen.
Hiki nilichokiona,
Something is here. God is in this place.
Mungu yuko mahali hapa.
After waking up
Baada ya kuamka
back to his normal life,
kurudi katika maisha yake ya kawaida,
there is only stones around.
kuna mawe tu yamemzunguka.
Looks up, the sun is out.
Anaangalia juu, anaona jua limeshatoka,
But yet there is another world going on in that area,
lakini kuna ulimwengu mwingine unaendelea katika hilo eneo,
whereby in that world you can see angels.
ambapo katika hiyo dunia unaweza kuona malaika,
You can see God.
unaweza kumuona Mungu.
But remember, I want you to now understand, we are not dealing with God or Jesus or the Lord.
Kumbuka, tushughuliki hapa na Mungu ama Bwana ama Yesu, tunashughulika na malaika.
We are dealing with what? Angels. So in this first encounter, what happened to Jacob?
Kwa kwenye hii encounter ya kwanza, nini kilitokea kwa Yakobo?
He saw angels, but he did not speak to them.
Aliona malaika, lakini hakuongea nao, hawakuongea naye, hawakumgusa wala hakuwagusa, hawakumtazama, ila aliwaona malaika.
They did not speak to him. They did not touch him. He did not touch them. They did not look at him, but he saw them. Angels were minding their own business.
Business.
Are you hearing me? They are minding their own
Business.
business. But he saw. They come up and go down. They come up and go. He saw.
Aliona wakipanda na kushuka, aliona.
But in the midst of that, God took the show.
Lakini katikati ya hilo Mungu akachukua ile show nzima.
See there?
Yeah.
And then Jesus was talking to him and all that. But Jacob is seeing angels.
Alafu Bwana akawa anaongea naye. Lakini Yakobo anaona malaika.
Amen? So the first encounter that Jacob will say, when did you see angels? He will say, the day that I saw the ladder. What did the angels do?
Akiuliza malaika walifanya nini?
They did nothing. They were just moving up and down.
Hawakufanya kitu. Walikuwa wanapanda tu na kushuka.
So the first level of the angelic in your dream, it cannot be a direct, it might not be a direct conversation. It might not be.
Kwa level ya kwanza ya kukutana na malaika katika ndoto zako inaweza isiwe ya mawasiliano ya moja kwa moja.
You can have a dream, you are by a river,
Unaweza ukawa na ndoto uko kwenye mto
and a child is drowning.
na mtoto anazama.
In your dream, you know you cannot help.
Kwenye ndoto zako unajua huwezi kusaidia,
You are afraid.
unaogopa.
And then suddenly you see somebody jumping in the water and getting the child.
Alafu ghafla unamwona mtu anaruka kwenye maji na kumtoa mtoto.
And then you wake up.
Alafu unaamka,
Then you start asking yourself, you don't have a child.
hauna mtoto,
You're a bachelor.
wewe ni bachelor,
You have no plans of getting children.
hauna mpango wa kuwa na watoto,
There is no river in your village.
hamna mto kwenye kijiji chenu.
You are trying to find maybe a connection, you don't see it. But you saw a child.
Unajaribu kuona connection uone.
That thing was so real that when you woke up, you were sweating. You saw a child, you saw a man jumping or a person jumping and getting the child, then it ended.
Ulimwona mtoto,
You saw an angel doing his work.
uliona malaika akifanya kazi yake, lakini huyo malaika hakuja kwa ajili yako, wala hakuwepo pale kwa ajili yako.
But that angel did not come for you. Oh, he was not there for you. When you entered in your realm and you are moving in your kingdom,
Ulivyoingia katika ulimwengu wako, ulivyokuwa unazunguka katika ufalme wako,
there was a situation taking place somewhere.
kulikuwa kuna hali inatokea mahali fulani, ukasimama na kuangalia na ukaona.
You stopped and looked and you saw. I don't know if it makes sense. You are in your world seeing events of angels.
Upo katika ulimwengu wako, unaona matukio ya malaika.
I know. Yani niamini mimi nakuelewa. Bado hujanipata. How many dreams that were so real that never made sense in your life?
Ni ndoto ngapi ambazo zilikuwa halisi sana lakini hazikuwa na maana maishani mwako?
Yani ilikuwa ina uzito wote ambao unaweza kusema hii ndoto ni ndoto yenye maana, ila bado mpaka leo huelewagi maana yake. It never made sense. Hata ukimfuata mtu, nilimwona mtu anapita pembeni yangu afu akanishika bega. Maana yake nini, prophet? I don't know. There are things I'm sure you have dreams ambazo they have no, yani explanation inayoeleweka hamna. But you felt everything. That moment was real.
Huo wakati ulikuwa ni halisi.
So you might encounter angels in your dream
Kwa unaweza kukutana na malaika kwenye ndoto zako kama kiwango cha kwanza,
as the first level, whereby angels know that you are not trained to have conversations with them.
ambapo malaika wanajua haujafunzwa kuwa na mazungumzo nao.
They know that you are not ready to have direct conversation with them.
Wanajua hauko tayari kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja nao.
So they are waiting for the next stage.
Kwa wanasubiria hatua ya pili.
So the first stage where angels might be moving with you,
Hatua ya kwanza ambapo malaika wanaweza kuwa wanatembea na wewe, lakini sio kuingiliana na wewe.
but not interacting with you. You might have a dream that you are in a car
Unaweza kuwa na ndoto uko kwenye gari
and there was an accident and a man said, come out.
na kulikuwa kuna ajali, alafu mtu akasema toka nje.
When you came out, the car was moving nicely.
Ulipotoka gari lilikuwa linaenda vizuri,
But when you immediately you came out and you turned, you saw the accident was bad.
ulipotoka tu na ukageuka, ukaona ajali ilikuwa ni mbaya,
It's like it happened in a microsecond.
ni kama vile imetokea kwa sekunde chache sana,
You just turn like this. When you turn, you saw an accident. And then you wonder, what is this?
alafu unashangaa hiki ni nini?
And you look for the man, the man is not. It never makes sense.
Haijawahi kuwa na maana,
So you never had a direct encounter with the angel where he's telling you, my name is this and this, I'm here to set you free from, but you encountered an angel.
lakini ulikutana na malaika.
I wish you would get me. So the first stage of angelic encounters,
Kwa hatua ya kwanza ya kukutana na malaika,
angels are working for you, yet they do not want to reveal themselves to you.
malaika wanatenda kazi kwa ajili yako, lakini hawataki kujifunua kwako.
But if you are sharp enough in the spirit, somehow, somewhere, you will be just seeing men or people, a child or a soldier. You will be seeing funny things, but yet they are your angels.
Lakini kama uko mwepesi vya kutosha katika roho, utaanza kuona vitu vya ajabu, watu, watoto, wanajeshi, na bado ni malaika wako.
Nani amenielewa? Mwamshe jirani yako anayesinzia, mwambie you can't be serious. Mwambie hujawahi kuwa serious maisha yako yote. Hallelujah. So level number one, Jacob is seeing angels that are not talking to him.
Kwa hatua ya kwanza, Yakobo anaona malaika ambao haongei naye.
What was the importance of him seeing angels?
Umuhimu wake wa kuona malaika ulikuwa ni nini?
Yani, okay, God, Yesu ndo amekuja kumuongelesha, si ndio?
Yes.
Sasa Yesu unahitaji malaika ili uongee na Yakobo? Huh? No?
No.
But God is trying to allow him to see what is around so that the next stage will not confuse him.
Mungu anajaribu kuona, anajaribu kuruhusu aone kilichomzunguka ili hatua ya pili isije ikamchanganya.
So the first stage of angelic visitation and manifestation in your life, it is in your dreams and it is never understood.
Hatua ya kwanza ya udhihirisho ama kukutana na malaika katika ndoto yako haijawahi kueleweka.
Ni katika ndoto na sio rahisi kuielewa.
It's in your dreams and it is not easy to understand.
Because at that moment you are not mature enough to have direct conversation with spirit beings.
Kwa sababu kwa wakati huo bado haujakuwa vya kutosha kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na viumbe ambao ni roho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haujawa na misuli ya kutosha ya kiroho kuanza kuongea na malaika. Unaitwa nani? Naitwa fulani. Kwa hiyo ndio unafanyaga nini eti? That is what you are thinking.
Ndicho unachowaza wewe.
What makes you think that it's that easy?
Nini kinakufanya uone kwamba ni rahisi namna hiyo?
We sali tuombaga tu.
You keep praying.
Pray. One more minute. Angels are like, hey, pray. Keep on praying. You will pray, my friend. No prayer can bring an angel.
Hakuna maombi yanaweza kuleta malaika
If God has not allowed, he has not allowed.
kama Mungu hajaruhusu, hajaruhusu.
Turn to your neighbor, say neighbor.
Geukia jirani yako, mwambie jirani, ni ulimwengu,
It is a realm, not some grace.
sio neema fulani,
A dimension, a realm, a world.
ni ulimwengu, dunia.
Umenielewa? So you have seen angels.
Kwa wewe umeonaga malaika,
So when angels see that now you have put more desire and more effort and you have seeded and done this and that, now the next stage, so that you may not be disappointed, they'll be coming like men of God. You see Prophet T.B. Joshua, you see Prophet Ed.
unaanza kumuona Prophet Joshua, unamuona Prophet
You are seeing now generals of God.
unaona generals wa
So now you just know you have advanced from confusion.
wewe, jua tu umekuwa kutoka kwenye kuchanganyikiwa, sasa unaanza kuona watu wa Mungu.
Now you are seeing men of God. Angels, for them to reveal their appearance in their full glory, it is, you can die, be paralyzed, you can become mad. There's a lot of things that can happen.
Malaika kujifunua katika utukufu wao kamili, unaweza ukafa, unaweza ukapooza, unaweza ukawa kichaa.
Not only that, they don't want you to start talking nonsense.
Sio hivyo tu, hawataki uanze kuongea ujinga.
Many people that have encountered spiritual things, they don't have the knowledge of those spiritual things. At the end of the day, they create false doctrines. So you can have encounters, good ones, but because you are not mature, you understand what I'm saying?
Kwa unaweza kuwa na encounter nzuri, lakini kwa sababu haujakuwa,
God is preventing wewe kuwapeleka watu wengi kuwapotesha motoni. So imagine now you start seeing angels and start talking about them, and you have no full and you are just seeing. Seeing does not mean you understand what you are seeing.
Kuona haimaanishi unaelewa unachokiona.
Kwani watu wangapi wamewapotesha watu wa Mungu na huyo huyo Mungu? Oh, yes, you are a man of God, but what you are saying, it is not right.
Kweli wewe ni mtu wa Mungu, ila unachokisema sio sahihi, sio kwa ajili ya sasa.
It is not for now.
Very true.
So sometimes God is trying, he's doing all this, sio kwa sababu hawapendi watoto wake. Kanisa la sasa hivi lina wajuaji wengi.
Kabisa.
So a small encounter, you can create a new doctrine. Yaani kutembelewa kidogo na malaika ukatengeneza vitabu. Hiyo waandishi wa vitabu, you start writing books.
Unaanza kuandika vitabu.
My angel and my encounter. You start, imagine the way you are disturbing God now.
Pata picha unavyomsumbua Mungu sasa hivi.
Right now, with your issues.
Siku utakapomwona Rafael
Don't you think you become, utatusumbua sana?
kabisa.
So even God does not want stress. You already have enough. Look at your neighbor, say neighbor.
Never.
You have enough stress.
Una stress za kutosha.
You don't need more stress.
Hauhitaji stress za ziada.
So now we add you a stress of angels.
Kwa tukuongezee stress ya malaika.
He came in blue. What does blue mean?
Alikuja amevaa blue, inamaanisha nini?
Prophet said his angels were white. Mine came in blue. And he did not have a sword. So what does, who is the, which kind of, so you will look for, what is that, the name of, who is that angel? How will I know? There are trillions of angels.
Kuna malaika matrilioni.
Nani anaelewa the confusion ambayo ingekuwa kwenye mwili wa Kristo kama kila mtu angekuwa anaona malaika? Mmenielewa sijui? Right now we are confused. Right now, right now.
Sasa hivi tu
Without this, all this, we are already confused.
tayari tumesha kuwa confused.
Where there is God, we say there is no God. Where there is no God, we say there is God. I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
Yes, yes, yes. That's the year I was born.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa, kuzalishwa, kuzaa sio tatizo.
Marriage is a problem. Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
Ni kweli, ni kweli.
To be married.
Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti.
Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, radi radi mtaa mzima,
Eh? Eh?